Kwa majina naitwa Khalid Chuku Chuku. Mimi ni afisa habari wa klabu ya KMC, klabu ya manispaa ya halmashauri ya Kinondoni, klabu ambayo ni miongoni mwa klabu ambazo zinamiliki uwanja wa mpira wa miguu nchini. Nadhani Azam, JKT, KMC ndio tunajua kama vilabu vinavyomiliki viwanja vyao. Kwa hiyo tuna namna yote ambayo tunaweza kujivunia hilo, sio tu uwanja ambao tunawakodishia na watu wengine. Ni uwanja ambao umekuwa mkombozi wa vilabu vingi. Vikija Dar es Salaam vimekuwa vinaomba kufanya mazoezi katika uwanja wetu. Kwenye swala la uwanja nadhani hilo hakuna mashaka kabisa. Lakini cha pili, tumesafiri takriban kilomita 800 kuja hapa Mbeya. Nadhani hatujaja kuangalia milima wala hatujaja kununua mchele. Tumekuja kwa lengo moja. Lengo lililotuleta hapa ni kupambana kupata alama tatu dhidi ya Tanzania Prisons, timu ambayo kwenye misimu kadhaa nyuma imekuwa imetupa changamoto ya hali ya juu. Ukirejea msimu uliopita, mchezo wa kwanza Dar es Salaam 1-1, mchezo wa pili Mbeya 1-1. Sisi tumetoka huko, tupo kwenye basi tunasema tumechoka sare dhidi ya Tanzania Prisons. Sare zimetuchosha. Kwa hiyo tumekuja hapa kupambana this time. Tukirudi Dar tuwe tumezikusanya hizo alama tatu na kwenda nazo pale halmashauri na kuikabidhi kwa mkurugenzi, bwana boss, tumekuletea zile pointi tatu kutoka kwa wale watu wa magereza. Unajua magereza sometimes nasikia huwa wanaenda kulima nini, kwa yale mazao tumeyachukua tumeyaleta hapa katika ofisi yako.
Kuna pira gwaride mnajiandaa na wametangaza kuanzia kesho tutashuhudia pira gwaride. Na nyinyi mnakuja na pira gani?
Sisi mambo yamebadilika sana. Zamani sisi tulikuwa tunapiga mapato, lakini nadhani tumetoka kabisa huko siku hizi kwenye mapato. Siku hizi kama unaangalia mechi za KMC ni mechi ambazo unaangalia, huwezi kuangalia kama una popcorn na juice. Yaani unaangalia mpira huku una enjoy. Sisi ile tunaita sexy football. Sexy football unaangalia mpira unaovutia. Mbona unataka kunipeleka wapi shehe wangu? Mpira unaovutia, ile Spanish football ndio kesho, ambayo ndio kitu ambacho sisi sio kesho tu. Mechi zote tumecheza huo mpira. Mechi dhidi ya Yanga watu walienjoy kweli kweli. Juzi kwa bahati mbaya tumepoteza dhidi ya Fountain, lakini niwakumbushe tumecheza mchezo dhidi ya Fountain kwa mabao 3-1. Lakini cha kuambia Watanzania, tulicheza kwa dakika 45 za kipindi cha pili tukiwa na wachezaji kama wanane, lakini tulimaliza kipindi cha pili tukiwa na bao 1-1. Maana tumeweza kuwadhibiti Fountain wakiwa kamili na sisi tukiwa pungufu, na tukaweza kupata au matokeo ya 1-1. Ingekuwa sio mabao kipindi cha pili, inawezekana mechi ingeisha kipindi cha kwanza inawezekana mechi ingeisha 1-1. Yote kwa yote, maandalizi yetu yako vizuri, tumesafiri salama, tumefika salama hapa mkoani Mbeya. Hali ya hewa kidogo imekuwa tofauti na vile ambavyo tumeizoea. Mara nyingi tukija katika huu mkoa hali ya hewa inakuwa ya baridi, lakini this time tumekuja hapa tumekuta hali ya hewa haipishani sana na hali ya hewa ambayo tumeizoea Dar es Salaam. Na uzuri mechi iko majira ya mchana na hali ya hewa ni ya jua kidogo. Kwa hiyo tunaamini tutakuja kupush kuhakikisha tunapata matokeo. Tanzania Prisons na waheshimu mno, ni moja ya timu ambayo unapozungumzia timu ambazo zina discipline sana especially kwenye defending, Tanzania Prisons ndio timu namba 1. Ndio maana huoni maajabu kwenye michezo yao minne ya mwanzo walikuwa hawafungi, lakini walikuwa hawafungi. That is the principle of football. Defending Prison wako vizuri. Mwalimu ametoka kuongelea, lakini tunaamini kesho tuna vijana ambao wanakuja kuifungua hiyo ngome ya Tanzania Prisons na kuhakikisha Nurdin Chona, Jumanne Alfazili, Doto Shabani wakienda kulala au wakirudi majumbani kwao wakiwahadisia watoto wao, bwana, ile mechi ilikuwa sio mechi ya kawaida, ni tough game na tumepoteza mchezo.